Tulipata taarifa kwamba kuna baadhi ya transformer katika maeneo yetu ya vyanzo vya maji kwenye visima vyetu vya maji zimeshushwa na zimebomolewa. Siku sita, ndio maana leo nikaamua kufanya ziara hii asubuhi na mapema baada ya taarifa hiyo. Na cha kusikitisha kwamba wizi huu mwanzo ulianza, nilipata taarifa, lakini umeendelea kufanyika mpaka sasa. Ndani ya kipindi hiki karibu transformer 4 zimeshushwa katika maeneo tofauti tofauti. Wenyewe tumekwenda tumeona kule Kiashange, kuna sehemu nyingine Ubago, na leo hapa Kizimbani. Kwa hiyo hizi transformer kwa yake ni kupandisha maji, kusaidia kupandisha maji kwenye visima vyetu. Sasa tunapohujumiana hivi, kwa kweli nakosa maneno ya busara, maneno mazuri ya kuweza kuelezea, kwa sababu kidogo imenitouch. Mimi nilitegemea kila mwananchi awe mlinzi wa miundombinu hii, ambapo kama kila mwananchi atakuwa mlinzi wa miundombinu hii, manake inaenda kumsaidia yeye na familia zake na jamii. Transformer hizi za umeme kazi yake ni kusaidia kupandisha maji, kufanya kazi kwa pampu zetu za maji ambazo visima vyake viko hapa. Lakini imetokezea wimbi la watu ambao hatuelewi wana nia gani, wameshusha hizi transformer na wenyewe mmeona, na zinashushwa wakati mwingine hatujui kama umeme upo ama haupo, na ndio maana tumechukua wenzetu wa ZECO. Lakini hata ushushaji unaonekana kabisa ni mtu ambaye ana uzoefu. Transformer 4 ni bei kubwa mno. Sasa tunapoanza kuhujumiana hivi mapema hii, mimi sielewi kama hizi ndo siasa zinaanza, sielewi ni wahuni tu au ni washamba fulani, sifahamu. Lakini ningeomba sana sasa hivi kwa kweli wananchi wote tuwe walinzi, na tawasiliana na wenzetu wa vyombo watusaidie. Kwa nini wizi huu umefanyika? Na wizi mwingine tunahisi kabisa umefanyika watu wengine ni mchana. Kushusha hii transformer wakati wa usiku, wakati moto upo, ni ngumu katika hali ya kawaida. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wamekwenda wameshusha, alafu usiku waka dismount, wakaanza kuondoa mafuta na kadhalika. Na mafuta haya wanavyotumia ni hatari tu pia. Wengine nasikia wanatumia kwa ajili ya upikaji wa chipsi, alafu chipsi zenyewe wanaenda kula binadamu, ni sumu hiyo. Tutawasiliana wenzetu wa Wizara ya Biashara kwa wale wanaouza vyuma chakavu. Mimi nadhani sasa itabidi ifike pahala serikali tuje na utaratibu mpya, aidha kuban, kustopisha kabisa swala la uuzaji wa vyuma chakavu, ama itabidi tuweke sheria kali, na itabidi tuanze kufanya sasa searching ya watu wote wanaonunua vyuma chakavu. Isije kuwa transformer zetu ziko kule, isije kuwa kopa zetu ziko kule, na mtu yote tukimbaini, kwa hiyo tukimkamata tusilaumiane. Kwa hiyo mimi niombe sana wananchi, hebu sote tuwe walinzi. Ukimwona mtu anatampa kwenye nguzo yote ya umeme, anashusha transformer au anafanya kitu chochote kile kingine, hebu tuwaulize kitambulisho nacho, ni mfanyakazi wetu?
Taarifa tulipokea kutoka kwa ZAWA kwamba kuna wizi umetokezea, tukaja kujionea. Kwa kweli ni jambo ambalo halistahiki kufanyika hasa kwa kipindi hichi. Sisi kama wataalamu tumeliona na tutakaa chini kujua nini tufanye ili jambo kama hili lisitokezee tena. Sasa hivi ulimwengu umebadilika, kuna vitu vingi tu vya kufanya. Teknoloji ziko nyingi sana za kumonitor, kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi. Kopa ina umuhimu wake katika transformer kama ilivyo kwa mafuta. Mafuta kazi yake kubwa ni kupooza ule umeme unaopita. Kopa ndo conducting material, ni kama waya ule ambao unatoka kwenye nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Kwa baadhi ya sehemu tayari tusharejesha huduma, kwa mfano kama Kandwi tayari tushaweka transformer nyingine na tayari wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji, na hizi sehemu zilizobakia pia nazo ziko katika process za kurejesha huduma.
Wito wenu sasa?
Sisi tunaomba tu wananchi, hii ni miundombinu kwa ajili yetu sote. Hata sisi ambao wafanyakazi shirika la umeme tukirudi majumbani kwetu pia tunakuwa wananchi na tunatumia umeme na tunatumia maji. Kwa hiyo naomba tu wakiona mambo kama haya wasisite kuyachukulia hatua.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.